Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Kubwa kabisa ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club wamepiga panga la maana, yani takriban wachezaji 7 wameshatemwa na Wekundu wa Msimbazi. Yani Simba hawataki mchezo kabisa, wameamua kuwa serious kabisa katika dirisha kubwa la usajili msimu huu. Simba wanataka kufanya makubwa sana, wameamua kusafisha kikosi kizima, yani wanataka walete maingizo mapya kabisa. Wachezaji 7 ambao wametemwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namba 1 ni Aishi Salum Manula, huyu ni goalkeeper wa Wekundu wa Msimbazi ambao msimu uliopita alikuwa hapati nafasi katika kikosi cha kwanza. Yani Aishi Salum Manula amesugua benchi sana katika msimu uliopita. Kwa hiyo msimu ujao hatutamuona katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ametupiliwa nje kabisa. Aishi Salum Manula golikipa hatari sana, lakini Simba ameamua kabisa kuachana naye. Mchezaji namba 2 ambaye amepigwa panga, Valentin Nouma, huyu namba 3, beki namba 3, huyu namba 3 wa kushoto, ubavu wa kushoto, msaidizi wa Zimbwe Junior amepigwa panga. Hatari sana, hili ni panga kubwa sana. Ukiangalia uwezo wa Valentin Nouma, uwezo ukasema ana uwezo mdogo, ni ana uwezo mkubwa kabisa. Yaani ukiangalia kabisa Shabalala akikaa benchi, Valentin Nouma akiingia, unaona kabisa wanalingana kama kidogo, kama wanalingana hivi. Lakini Simba wameamua kumpiga panga Valentin Nouma. Mchezaji wa tatu ambaye amepigwa panga, Hussein Kazi. Hussein Kazi ni beki wa kati, naye amepigwa panga. Na ukiangalia nafasi ya Hussein Kazi alikuwa hapati namba kabisa, alikuwa hana namba kabisa katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ndo imepelekea kabisa maamuzi ya viongozi wa Wekundu wa Msimbazi, wameamua kumuondoa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, naye panga limemkuta. Mchezaji wa nne Augustine Okejepha, huyu ni Mnigeria, alikuwa mchezaji bora, alikuwa MVP Nigeria, akaja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na mechi na kipindi anaingia kabisa alionyesha uwezo mkubwa sana, lakini jinsi makocha alivyobadilika, Augustine Okejepha amekosa namba kabisa Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo viongozi wamekaa chini, wameamua kabisa kumuondoa Augustine Okejepha, lakini huyu ni talented, huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini viongozi wameamua kabisa kumtoa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji namba 5 huyu ni Kevin Kinjiri. Kevin Kinjiri naye huyu ni namba 2, beki wa kulia, msaidizi wa Shomari Kapombe, show me the way you are. Huyu bwana Kevin Kinjiri anakimbia, ana mapafu ya mbwa, lakini Simba Sports Club wamesema bana, sisi msimu ujao hautufai. Wamemweka nje kabisa, wamemtupia nje, yani panga limemkuta Kevin Kinjiri. Kwa hiyo Simba wameona kabisa mbadala wa Shomari Kapombe bado hajakizi katika mbadala wa Shomari Kapombe, na tunajua kabisa Shomari Kapombe umri umeenda, kwa hiyo anahitaji mbadala wa namba 2 pale, lakini Simba wameona kabisa Kevin Kinjiri hawezi kuwa mbadala wa Shomari Kapombe, wameamua wamtoe kabisa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji namba 6 ni Omari Omari. Huyu ni bwana mdogo, huyu alikuja Simba Sports Club hajapata namba, niseme yani msimu mzima kabisa huyu unaweza kusema kabisa amekosa nafasi kabisa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huyu Omari Omari na ametolewa kwa mkopo. Huyu hajakata panga lakini ametolewa kwa mkopo, lakini ukiangalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi amekosa kabisa namba pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hana namba, kwa hiyo ametolewa kwa mkopo. Lakini huyu unaweza ukasema hata angepigwa panga huwezi ukaraumu sana, kwa sababu msimu mzima hajapata namba kabisa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mchezaji wa 7 kabisa ambaye watu wengi wameshangaa ni Fabrice Ngoma. Huyu ni kiungo hatari, msambaza upendo mwenye pasi za maajabu. Fabrice Ngoma naye panga limemkuta. Huyu unaweza ukasema kwamba ni umri wake, amecheza muda mrefu sana. Kwa hiyo Simba wameona kabisa ana uwezo mkubwa, na ukiangalia kikosi cha kwanza alikuwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kikosi cha kwanza first 11 alikuwa hakosekani katika first 11 ya Simba Sports Club. Kwa hiyo viongozi wa Simba na Isa wamekaa chini, wameona kabisa umri wa Fabrice Ngoma hauruhusu. Kwa hiyo kuna umri, wajua, kuna umri ukifika inabidi ukae tu nje. Sometimes kuna akili inataka ila mwili hautaki, ndo Fabrice Ngoma unakuta kuna sehemu kabisa akili inataka afanye lakini mwili unagoma. Kwa hiyo Simba wameliona hilo, wameamua Kumweka bench kabisa huyu Fabrice Ngoma, kumtupilia nje kabisa. Panga limemkuta Fabrice Ngoma. Kwa hiyo hapo ni watu saba tu, ni wachezaji saba tu, lakini bado wanaendelea. Simba ameamua mwaka huu kusafisha kikosi. Yaani msimu uliopita walisafisha kikosi na mwaka huu tena kikosi kinaanza kusafishwa. Kwa hiyo sijui itakuwaje, ngoja tusubiri tuone mwisho wake itakuwaje, lakini yeye wanakuambia kikosi kinasafishwa, ni mwanzo, yani mwanzo tu tayari wachezaji saba. Sijui mpaka mwisho huu wa dirisha kubwa la usajili itakuwaje. Inaweza kukuta robo tatu ya timu imepigwa panga. Sijui, ngoja tuvute muda tuangalie. Ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa, channel ya Mod Tz, usikose kusubscribe ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Yaani akipigwa panga mwingine ni fasta tumekudondoshea hapa. Yaani usijali, usikose kusubscribe ili uendelee kupata habari mbalimbali. Panga tunaposti, yani hakuna kuraza damu sasa hivi.